Tumekuja kuangalia ushiriki wetu katika maonyesho haya ya Sabasaba. Kama mnavyofahamu, Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa likishiriki kila mwaka katika maonyesho ya Sabasaba, na kupitia maonyesho haya tumekuwa tukipata wanunuzi au wateja wa products zetu mbalimbali. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kuendelea kushiriki, na leo nimekuja kuangalia progress tu. Nimeongea na timu yangu, nimeanza kuongea na timu yangu. Tayari kuna wateja tumewapata kupitia kwenye maonyesho haya, lakini tunatarajia mpaka itakapofika mwisho wa maonyesho haya tutakuwa tayari na wateja wengi. Lakini National Housing tumejaribu kugusa Watanzania wote. Tuna Watanzania wa hali ya chini, tuna Watanzania wa kati na tuna Watanzania ambao wana uwezo. Mradi kama huu tunaita Morocco Square. Huu ni mradi ambao mlengwa ni wa hali ya juu. Na bei ya nyumba hapa ni ghali, lakini wanunuzi wapo kwa sababu soko lipo, lazima tujenge. Na faida kubwa ambayo tunaipata kwenye hii miradi ndio inatufanya sisi tuweze kuwagusa wananchi wa chini kabisa. Yani kama vile tunawapa ruzuku kufuatana na faida kubwa ambayo tunapata kwenye miradi mikubwa. Lakini nikupe mfano, tuna mradi wa Samia Housing Scheme Phase 1 pale Kawe. Nyumba ya bei ya chini kabisa ilikuwa milioni 37, sio? Ya, 37. Lakini nyumba ya vyumba vitatu ilikuwa milioni 192. Sasa huwezi leo hii hata nikikupa pesa milioni 192 eneo la Kawe, kanitafutie kiwanja kitupu. Katafute kiwanja kitupu kwa milioni 200 nikikupa huwezi kukipata, kwa sababu thamani ya ardhi ni kubwa zaidi. Lakini sisi kwa sababu tunaenda juu katika ujenzi, manake ile thamani ya ardhi tunaenda tunaigawanya kwa wanunuzi wengi. Kwa hiyo tunatumia eneo dogo lakini tunapanda juu. Majengo tuliojenga Samia Housing Scheme ni ya ghorofa 10. Kwa hiyo kwa sababu tumepanda juu, ile gharama ya ardhi inagawanywa kwa nyumba 560. Kwa hiyo mtu anabeba mzigo mdogo. Halafu tunakuja tunaongeza na gharama za ujenzi na faida yetu ndogo. Kwa hiyo zile nyumba sasa hivi ndo tunaanza kuwakabidhi wateja wetu. Nadhani katika kipindi cha hii wiki moja, nadhani baada tu ya maonyesho tutaanza kuwakabidhi wanunuzi wa zile nyumba. Lakini zile nyumba tumemaliza kuuza toka mwaka jana mwezi wa pili, zaidi ya mwaka mmoja. Maana yake nini? Soko la nyumba lipo. Lakini kikubwa zaidi, National Housing imeaminiwa kwenye soko kuwa nikienda nikalipa kwa National Housing, mwisho wa siku nitapata nyumba yangu, na nitapata nyumba yangu ambayo itakuwa kwenye kiwango kizuri, lakini na bei yetu vile vile ni bei ambayo ni nafuu ukilinganisha na developers wengine. Lakini kuna miradi mingine ambayo tunafanya ya hali ya chini kabisa, lakini kwa wale ambao hawezi kumudu, kwa sababu hatutegemei kuwa kila Mtanzania atakuwa na pesa mara moja ya kuweza kununua. Kuna baadhi ya miradi ambayo iko nje ya miji mikubwa hii. Tulichofanya, tuna skimu ambayo tunaita tenant purchase scheme. Kwa utakuja kwenye nyumba yetu utalipa 20%, halafu tunakupa fursa ya wewe kuingia kwenye ile nyumba, utakuwa unalipa taratibu katika kipindi cha miaka 10 mpaka 15. Sasa baada ya miaka 10 kama umemaliza kulipa, unakabidhiwa hati yako na unakuwa mmiliki. Maana yake nini? Tunaanza kuwatoa sasa wapangaji, amini Watanzania kuwa na ile dhana ya kupanga na kuwa wamiliki. Ile ile kodi ambayo unailipa wewe kwa mtu binafsi au kwa mmiliki, amini kwa mmiliki wa nyumba mwingine, unailipa National Housing, lakini baada ya miaka kadhaa unakuwa mmiliki wa ile nyumba. Kwa hiyo tunayo hiyo skimu maalumu, timu yangu ya sales inaweza ikawafahamisha. Nyumba ambazo tulikuwa nazo kwa kiasi kikubwa zimechangamkiwa. Sijui kama kuna nyumba ambayo imebaki kwenye hiyo tenant purchase scheme, lakini tunaiangalia ni namna gani ambavyo tutawagusa Watanzania wengi zaidi na kuwaondoa kwenye upangaji kuwa wamiliki wa nyumba. Kwa hiyo kwa maana ya soko, tuna soko kubwa sana. Hatuna hata mradi mmoja ambao haujapata soko. Hakuna. Lakini kwenye upangishaji sasa hivi ukija Dar es Salaam hatuna nyumba yoyote ambayo iko tupu. Nyumba zetu zote zimejaa. Na tunapata kipato kizuri sana kutokana na nyumba zetu. Mwezi jana kipato chetu kwa mwezi mmoja kutokana na nyumba ambazo tunapangisha ni bilioni 10.3 kila mwezi. Kwa hiyo utaona kuna kipato kikubwa sana ambacho tunapata, lakini vile vile na mwitikio wa wapangaji ni washukuru sana, wanalipa kwa wakati. Kwa hiyo kwa ujumla biashara ya National Housing inakwenda vizuri sana.